Leo kupitia hapa EMTV News tupo na my brother ambaye ni CEO wa TV, online TV ambayo inaitwa Kasaisa TV. Inapatikana kwenye Instagram na hata kwenye YouTube pia. Tutapiga naye story hapa tujuze mambo mengi kuhusiana na jinsi ambavyo alianza kuhustle kwenye maisha kutokea Tanzania mpaka kufika Marekani, mambo yalikuwaje hapa katikati, yote tutayafahamu kupitia hapa EMTV News. My brother, karibu sana kwenye studio zetu leo.
Shukran sana, shukran sana.
Okay, majina yako kamili?
Okay, mimi jina langu ninaitwa Twalha Abbas, ni mzaliwa wa Bukoba, Kagera, Tanzania. Mimi binafsi nipo Marekani lakini makazi yangu yapo Mwanza.
Okay, Marekani upo kikazi ama upo kwa ajili ya project gani?
Hapana, mimi Marekani nipo kimasomo, ni mwanafunzi. Ninafanya shahada ya uzamili katika masuala ya Afrika. Kwa hiyo ninasoma masomo ya African Studies hapa katika chuo kikuu cha Indiana, Bloomington.
Okay, na sasa hivi upo kwa muda gani?
Okay, swali hilo ni tricky kidogo. Naweza kusema nipo kwa takriban miezi 6, lakini nilikuja kwa mara ya kwanza mwaka 2019 kupitia program ya Fulbright Foreign Language Teaching Assistantship. Ni program ya kimasomo ambayo inadhaminiwa na serikali ya Marekani yenyewe kwa ushirikiano na nchi mbalimbali ikiwemo nchi ya Tanzania. Kwa mimi nilikuwa kati ya wanufaika wa program hiyo kwa sababu kitaaluma mimi ni mwalimu. Nimemaliza masomo yangu mwaka 2017 pale katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nimesomea ualimu wa somo la Kiingereza na fasihi ya Kiingereza. Kwa hiyo baada ya kuhitimu masomo yangu nilipata nafasi ya kwenda Marekani kimasomo kwa muda wa mwaka mmoja kufundisha lugha ya Kiswahili katika chuo kikuu cha Indiana. Na baada ya kurejea mwaka 2020, niliweza pia kubahatika kupata ufadhili wa kimasomo kwa mara nyingine tena kurudi katika chuo kikuu cha Indiana kufanya masters yangu katika masomo ya African Studies ambayo ninaendelea nayo mpaka hivi sasa.
Kutokea Bukoba, ni mzaliwa wa Bukoba lakini makazi yako yako Mwanza. Wakati umesomea shule ya msingi na sekondari umesomea wapi?
Okay. Mimi nimezaliwa Bukoba vijijini katika kijiji cha Kijongo, kata ya Kaibanja, wilaya ya Bukoba vijijini, na nimesoma shule ya msingi Nyakigando ambayo ipo kijijini pia huko Bukoba, na Liamahoro shule ya sekondari ndipo nimesoma kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Kidato cha tano na sita nimesoma Arusha shule ya sekondari ya Kisimiri, na chuo nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Katika historia zako nimefuatilia kwenye peji yako ya Instagram, unatumia peji ya Instagram ambayo inapatikana kwa jina la Kasaisa TV au kuna peji nyingine ambayo unatumia? I think ni hiyo.
Hapana. Ya, ni hiyo tu, ndio.
Okay, sawa. Katika ukaguzi wangu ufuatiliaji, nimefuatilia vitu vingi kwako. Moja kati ya vitu ambavyo ningependa kufahamu ni kuhusiana na uandishi wa vitabu. Kuna kitabu ambacho umewahi kuandika. Kile kitabu kinaitwaje?
Okay, kitabu changu ambacho nimeandika mpaka sasa hivi kinaitwa Kilio cha Mfamaji. Nina historia ndefu kidogo na masuala ya uandishi pia, tofauti na kuwa mwalimu.
Ndio.
Tangu nikiwa shule ya msingi nilianza kuvutiwa sana sana kusoma vitabu. Na kwa bahati nzuri, pamoja na kuwa shule iliyoko kijijini, lakini shule ya msingi Nyakigando ambako nilisoma ilikuwa ni shule yenye maktaba nzuri tu ambayo ndani yake kulikuwa na vitabu vya kila aina. Kwa hiyo walimu wetu walikuwa wakipenda kutuhamasisha kusoma vitabu na tukawa tunasoma sana vitabu, mimi pamoja na wanafunzi wengine. Kwa hiyo kutokea pale nikaongeza ile motisha ya kujisomea, nikawa ninasoma sana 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 vitabu. Mpaka nilipokwenda shule ya sekondari nikakuta ule umekwisha kuwa utamaduni wa kujisomea vitabu, kwamba siwezi kupitisha siku kabla ya kusoma kitabu. Kutokana na kusoma sana nikajikuta nimeendeleza sasa ile hamu ya kutaka na mimi kuandika kitu changu. Kwa hiyo nikiwa kidato cha tatu nakumbuka nilianza kuandika story katika kidaftari changu ambayo baadaye story hiyo mwaka 2020 ndipo ikaweza kuchapishwa rasmi kama kitabu cha Kilio cha Mfamaji.
Okay. Na Kwa nini uliandika, kwa nini kitabu chako kinaitwa Kilio cha Mfamaji? Kwa sababu ya yaliyomo mle ndani ama kuna kitu gani ambacho kiko behind?
Kilio cha Mfamaji ni mapambano baina ya umaskini na ubwenyenye. Kwamba katika jamii zetu za Kiafrika tunakuta kwamba maisha ya kawaida ni yale yaliyojaa mapambano baina ya umaskini na utajiri. Kwamba mtu aliye maskini anapambana kuona kama atauacha umaskini na kuingia kwenye utajiri. Lakini katika mapambano hayo maskini anaamini kwamba umaskini wake umesababishwa na matajiri, kwamba matajiri wanahodhi mali zilizotakiwa kuwa za wale maskini ndio kuwafanya ziwe mali zao. Kwa hiyo katika kitabu changu ninazungumzia mapambano ya aina hiyo, lakini kutokea mrengo tofauti, kwamba mtu maskini ambaye atashindwa kuwa na fikra za kujitambua kwamba yupo katika uchumi wa aina gani na hivyo atumie mbinu gani kujipambanua badala ya kuchukia utajiri, basi asimame kutafuta namna ya kufit ndani ya utajiri ili aweze kupambana nao badala ya kuuchukia, kwamba badala ya chuki atumie njia ya ushirikiano ndipo aweze kutoboa maisha. Kwa hiyo katika kitabu changu mhusika mkuu ambaye ni kijana maskini hatumii akili katika kupambana, hali inayopelekea anashindwa, anakuwa na kilio kama kilio cha mfamaji ambacho hakisikiki kwa yeyote, na anaishia kutapatapa na machozi yake yanakwenda na maji kama machozi ya samaki. Kwa hiyo ndio dhana kubwa iliyo ndani ya kitabu kile. Ingawa kitabu chenyewe kimeumbwa kwa sura ya hadithi ya kimapenzi baina ya vijana wawili, lakini dhamira kubwa ni hiyo ya mapambano baina ya umaskini na utajiri, lakini bila kutumia akili umaskini unashindwa kuushinda utajiri.
So kitabu chako asilimia kubwa umeandika ukiwalenga vijana.
Naweza kusema ndiyo, vijana wa Kiafrika na zaidi zaidi vijana wa Kitanzania.
Okay, kwa nini umemlenga sana kijana wa Kitanzania? Kuna tatizo ambalo umeona lipo kwa vijana wa Kitanzania katika mambo ya future na nini?
Ndiyo, imani yangu ni kwamba maendeleo ya nchi yoyote ile yako kwa vijana, yaani yanatokana na vijana, yatatokana na vijana kwa sababu wao ndio nguvu kazi ya uzalishaji. Na ndivyo ilivyo hata katika nchi zilizoendelea. Hii Marekani kwa mfano imewekeza nguvu nyingi katika kuwapa nafasi za kutosha vijana waweze kuonyesha uwezo wao na vipaji vyao. Hakuna ule urasimu mkubwa kijana anapotaka kufanya mambo yake binafsi, jambo ambalo linapelekea wengi wanaweza kufikia ndoto zao na malengo yao.
Okay, tofauti na hicho kitabu cha Mfamaji, umewahi kuandika kitabu kingine tofauti na hicho?
Ndiyo, naweza kusema hivyo, lakini kitabu kinaitwa kitabu pale kinapokuwa kimechapishwa. Kwa hiyo kitabu pekee ambacho nimeweza kukichapisha ni Kilio cha Mfamaji. Lakini miswada kama miswada ambayo haijachapishwa iko mingi na bado ninaendelea kuandika. Kuna kitabu changu kingine kitatoka hivi karibuni kinaitwa Johari, ambapo nimeangazia masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi, ambayo nimefurahi sana kwamba ni jana tu Mheshimiwa Rais amezungumzia kuhusu namna vijana wanaweza kutumia fursa ya mabadiliko ya tabia ya nchi kuweza kujiendeleza kiuchumi na kujitafutia ajira binafsi. Kwa hiyo katika kitabu kile ambacho nilianza kukiandika tangu mwaka jana 2021, kinajielekeza nguvu yake katika kuangalia fursa zinazopatikana katika mabadiliko ya tabia ya nchi, namna gani tunaweza kutumia tatizo la mabadiliko ya tabia ya nchi kama fursa kwa vijana wetu na kwa taifa kwa ujumla.
Umegusia kuhusiana na swala la hotuba ya Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ya Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambapo jana kwenye hotuba yake amezungumzia na issue kubwa, amejikita katika kuwazungumzia vijana, na moja kati ya vitu ambavyo amezungumzia pia ametuasa ama amewasa vijana kuchanja, kwa sababu chanjo ni bure, kwa sababu tupo kwenye kipindi cha maambukizi ya virusi vya corona, ni janga hilo la duniani kote. Lakini issue nyingine ambayo alizungumzia kuhusiana na vijana ni kwamba vijana hawataki kufanya kazi. Kama uliweza kufuatilia hotuba yake kwamba vijana kuna ajira nyingi, kuna fursa nyingi za ajira, ila hatuchangamkii fursa hizo. Unakubaliana naye kwa asilimia ngapi mheshimiwa?
Kama watu walimuelewa vizuri, Mheshimiwa Rais alisema kwamba ni aibu kwa kijana kukaa bila kazi na kuzunguka bila amini, akilalamika kwamba hakuna ajira. Hii haimaanishi kwamba ni kweli vijana wanataka wenyewe kuishi bila kazi ama wanaamua wenyewe kuishi bila kazi. Hakuna mtu asiyependa kufanya kazi. Hakuna mtu ambaye asingependa kuona anaingiza kipato kutokana na kazi mbalimbali. Lakini naweza nikasema kwenye hili hotuba ya jana Mheshimiwa Rais ni mwanzo mzuri, unatoa mwanga kwamba angalau kiongozi mkuu wa taifa analifahamu hili suala, analijua kwamba vijana wanataabika mtaani bila ajira. Nafikiri kinachotakiwa kufata, yeye ana wasaidizi ambao ni waheshimiwa mawaziri, lakini pia kuna watu wa asasi mbalimbali za kiserikali na za binafsi, lakini pia tuna sehemu maalum ambazo ni vyuo vikuu. Vyuo vikuu ni maeneo ambayo yanatengeneza wataalamu, na kazi kubwa ya kwanza ya chuo kikuu ni kufanya utafiti na kujua hali ilivyo katika mazingira ya nchi husika. Kwa hiyo ni majukumu yao sasa wale ambao kwa ujumla ni wasaidizi wa serikali kuweza kuhakikisha kwamba wanaangalia ni kwa nini hao vijana wamejaa mtaani na hawana ajira, ili waweze kuwatengenezea hizo fursa. Nikitolea mfano mdogo, kwa mfano kwenye hili suala la mabadiliko ya tabia ya nchi ambalo Mheshimiwa Rais amelibainisha kwamba lenyewe ni fursa inayoweza kusaidia vijana kujiajiri, basi hapo hapo ndo wataalamu wetu sasa wanatakiwa waibuke kwanza, wazionyeshe hizo fursa halisi zinazopatikana katika tatizo la mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa mfano, katika nchi ya Tanzania ambayo ina ardhi kubwa, tunaweza kuangalia ni maeneo gani yanafaa kufanyiwa kilimo cha miti ya aina fulani ambayo labda inatunza udongo na inaweza kusaidia kuleta mvua. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutaajiri vijana wengi katika kilimo. Serikali inaweza ikawakopesha katika vikundi, halafu wanaanzisha kilimo cha miti fulani, aina fulani ya miti ambayo inavutia mvua na miti hiyo inatunza udongo. Kwa hiyo wataalamu ndio watoe mwongozo, kisha serikali iwawezeshe vijana na vijana wenyewe wachangamkie hizo fursa zinazotolewa na serikali ili tuweze kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais alizozisema.
Ukiachana na mbali na kusoma, sasa hivi mipango yako mikubwa ambayo kichwani ipo ni kwenye swala la kuendelea na kusoma, lakini pia kwenye swala la kufanya kazi. Baada ya kuhitimisha masomo yako, unatamani kurudi kuja kufanya kazi nyumbani ama unatamani kubakia Marekani kufanya kazi?
Malengo makubwa ambayo yanafanya mpaka tunatafuta hizi fursa za kimasomo ughaibuni, siwezi kusemea wengine, najisemea mimi kwamba ninatamani kuona nchi yetu ya Tanzania inahama kutoka ngazi moja ya kiuchumi kwenda ngazi nyingine, kutoka ilipo leo hii kwenda sehemu nyingine. Tufikie mahala tuachane na lile tatizo la kusoma kwenda shuleni, tunasoma vyuoni na shuleni, lakini tukiwa na mawazo kichwani tunajiuliza, ninasoma lakini hii elimu itanipeleka wapi? Kwa hiyo ninatamani sana kile ninachokipata huku, nitakapokuwa nimemaliza masuala yangu ya kimasomo niweze kurejea Tanzania na kuwashirikisha watu wa nchi yangu ule ujuzi ambao nimeupata ili tuweze kwenda pamoja kufikia level fulani ya maendeleo. Ndiyo maana hata kabla ya kufikia huko baada ya masomo, kwa sasa penyewe kila ninapopata fursa ninaitumia. Ndiyo maana unaona nimeanzisha YouTube channel yangu ambayo ndani yake content kubwa mimi ninafanya ile sio kituo rasmi cha kuajiri watu, hapana. Ile ninafanya kwa ajili ya kuwafanya vijana mbalimbali wote wanaosikika na kuonekana mle kwa ajili ya kuibua vipaji vyao. Ni vijana wenye vipaji vyao ambavyo vilikuwa havijawahi kuonwa na mtu yeyote yule. Kwa hiyo wanavyo na wanafanya mambo mengine. Wale unaowasikia wakizungumza mle ni wanafunzi, wengine ni wanafunzi, wengine ni wafanyakazi katika maeneo mbalimbali, lakini bado sauti zao hazijaweza kusikika. Lakini ukisikia mle utasikia wanaonyesha uwezo wao katika suala la utangazaji. Kwa ile ni kama ujumbe kwamba kuna watu huku ambao wana uwezo wao mzuri tu na tunaweza tukawatumia vizuri labda katika tasnia mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya vitu ninavyofanya. Lakini pia uandishi kama hivyo, uandishi wa vitabu ni namna pia ya kufikisha ujumbe kwa dunia nzima kwamba Tanzania kuna ABC katika rasilimali, katika uwezo, katika matatizo pia, ili kuweza kushirikishana katika kutafuta suluhisho la matatizo yanayokumba nchi yetu ya Tanzania na bara la Afrika.
So mpango wako wa kuanzisha Kasaisa TV ambapo ni kama sehemu ya kuibua vipaji vya watu ambao wana vipaji, na umesema ni watu ambao wanaonekana, watu ambao wanaonekana kwenye Kasaisa TV ni watu ambao hawajawahi kuonekana sehemu yoyote ile, na umewaibua ama wanaibuka kupitia Kasaisa TV. Umesema tena kwamba sio kituo cha kuajiri watu. Hauoni kama malengo yako bado yatakuwa ni mafupi kama unahitaji kukuza kitu kwenye jamii yetu?
Nafikiri isije ikaeleweka vibaya. Itakapofikia ile level ya kuwa ni kituo kikubwa, basi hakitakuwa na budi kuajiri watu wengi tu, kwa sababu malengo yangu ni kuona kwamba vijana wanaepukana na hilo tatizo la ajira ambalo tumetoka kulizungumzia muda si mrefu. Lakini nikiongelea kwa sasa hivi ambapo bado ni kituo kidogo ambacho ndio kwanza kimeanza, hatujali kwamba ikiwa kinalipa au hakilipi, bali tunahakikisha kwamba vijana wanaonesha uwezo wao mle na kuionyesha jamii kwamba wao ni watu wa aina gani na wana uwezo gani. Lakini itakapofika baadaye, malengo ni kuifanya iwe ni kitu kikubwa, iwe ni kituo kikubwa ambacho baadaye kitakuwa na uwezo wa kuwa na sauti kubwa na kuingiza vijana wengi wenye uwezo wao, lakini wenye taaluma zao ambao wanaweza wakatoa kile walichonacho kwa jamii. Na lengo kubwa ni kusaidia kutatua matatizo tofauti tofauti yanayozikumba jamii zetu.
Sasa bana, mimi nashukuru sana kwa time yako. Next time pia ukipata time tunaweza tukapiga story, kwa sababu nachokiona ni kwamba tuna mambo ama una mambo mengi sana ya kuzungumza na Watanzania wenzako pia, na una nia njema.
This video has been brought to you by Benny Classic Films. Like, share and comment on Benny Classic Films YouTube channel.